Hello rafiki yangu mpendwa, nakaribisha tena katika siku ya leo ya neno la matumaini linalouliza, una kitu gani umeficha? Wanataka kuona. Wengi wetu tunaficha vitu tulivyo navyo, hatutaki wengine waweze kufaidika navyo, waweze kuvitumia katika mafanikio yao. Kuna kitu gani ambacho umeficha? Wanataka kuona. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako na wewe unakizuia wengine wasione. Wanataka kuona. Katika neno la matumaini leo, Mungu ananionyesha katika kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wa 16. Anasema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Aha, Mungu ameweka nuru ndani yako na anataka uwaonyeshe wengine. Usiwafiche, waonyeshe. Wanataka kuona, wanataka kuona. Wanajua kwamba wewe ni mwana maombi, wanajua kwamba unaamka mapema, wanajua kwamba wewe ni Mkristo. Wanataka waone nuru ndani yako. Hawataki kusikia, wamesikia mengi. Hawataki tu kuambiwa, hawataki kuelekezwa, wanataka kuona kwa macho yao, wanataka kuona. Na ndio maana nauliza, una nini ambacho umeficha? Wanataka kuona. Wanataka kuona ya kwamba wewe ni Mkristo. Wanataka kuona kwamba una matendo mema pale unapofanya kazi. Wanataka waone Mungu aliye ndani yako. Pale unapofanya kwenye biashara, hata kama mtu amekuja na kujibu vibaya, au amepatikana mwizi ambaye ameiba, au pengine kuna chuma ulete, nataka nikwambie, wanataka waone Mungu aliye ndani yako. Waonyeshe Mungu, usimfiche Mungu aliye ndani yako. Onyesha matendo mema. Unajua nini? Watu wakiona matendo mema hawakutukuzi wewe, wanamtukuza Baba aliye mbinguni. Watamtukuza Mungu wako. Watasema, oh, Mungu wa huyu, huyu ana Mungu, huyu ni mtakatifu. Kwa sababu ndivyo walivyofanya watu wa zamani. Wale vijana watatu walionyesha Mungu wao, na Nebukadreza na watu wote hawakuwatukuza wale, bali walisema atukuzwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Una kitu gani ndani yako? Kwa nini usionyeshe matendo mema? Kwa nini usimtetee mtu ambaye anapaswa kufukuzwa na una authority, una mamlaka hayo ya kumfukuza? Badala yake ameiba, lakini unamwambia ninakusamehe kwa jina la Yesu. Kwa nini usionyeshe usirudishe faida kwa mtu ambaye amepata hasara na kumtia moyo? Onyesha matendo mema. Kwa nini unasali? Kama kweli unasali, kwa nini usionyeshe kwa vitendo namna unavyosali? Kwa nini unataka kuhubiri? Hubiri lililo jema ni lile la kuonyesha kwa vitendo. Waonyeshe matendo mema. Mungu akubariki iwapo utawaonyesha, usiwafiche. Una kitu gani ambacho kiko ndani yako? Waonyeshe. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa neno hili la matumaini litakalotujenga ili tuwaonyeshe wengine kile ambacho umeweka ndani yetu. Kuna nuru ambayo iko ndani yetu, naomba tuionyeshe kwa wengine kwa jina la Yesu, amen.